Hello, this is too hot and I can't wait to deliver it to you guys and to give you what's hot, what's trending, what's new, all in one package. Kinoma noma tena saidi. Anyway, this TNN feel the vibe of Nairobians and I'm Mitty Simon. So guys, usiku wa kuamkia leo, usiku wa kuamkia leo mazee pale IG. Yes, IG. Umejua watu wanapenda udaku, yani wako tuna kazi ya kufanya nini? Ya kuangalia who unfollows who, who follows who. So guys, tonight mazee, Trevor the director amefanya ameweza ku unfollow Mungai Eve. Now you all know that mazee, hizi allegations zimeanza pale Januari hii mwaka tu, mwanzo tu huu mwaka, wakati sisi tunavuka mwaka hivi tunasema huu mwaka ni wangu, bas kuna tena mambo ilikuwa inachamka mahali. So guys, Trevor ameweza ku unfollow Mungai Eve pale kwenye IG na hajasema kitu yoyote mazee, bado kuko kimya, kumenyamaza kabisa, kumetulia chsh. So kidogo kidogo TV Mungai Eve pia naye akafanyaje, aka unfollow nani? Trevor. So it was a play game, yani cheza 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 ni cheze cheza ni cheze, umeona? So but it's not confirmed that Mungai Eve and Trevor were so wame break up kabisa kabisa na hiyo relationship yao. And you all know that hii relationship mazee imekuwa strong na imekuwa ai mazee imetoka mbali, mazee imetoka mbali. You all know that hiyo video nyingine niliwaambia kwamba Mungai Eve na Trevor wametoka mbali, wametoana mbali sana. So venye Trevor aweza kuunfollow Mungai Eve, Mungai Eve naye pia akafanyaje? Akafanya ile kitu. Akafanyaje? Pia akanfollow. Na pia mwanzo mwanzo pale uliona kwamba Trevor aliweza kupost mrembo fulani pia wakiwa na yeye kwamba so ikasemekana kwamba so it's clear that Mungai Eve and Trevor wamewachana kabisa. So Trevor ameweza kupata nini? Ameweza kupata mshikaji mwingine. So guys, hiyo ikaenda hivyo ikanyamaza kidogo kidogo, tena akasema hiyo ni nini? Hiyo ni tunapiga semaje, hiyo ni clout chasing. But sasa hii ya kuunfollow pale kwa IG. So guys, kumekuwa na comments nyingi pale hivyo kwamba wakisema kwamba Kibe, you know Kibe? Yeah. Kibe, you know Kibe. Najua mnajua Kibe kabisa. Mnajua uda kwenye anapiganga. So guys, ikasemekana kwamba Kibe predicted everything that Mungai Eve na Trevor watakuja kuachana. So and guys, you see, unaona venye mambo inatendeka. Na baadaye wao wanasema kwamba unaona pale kwenye comments watu walisema kwamba lisemalo lipo kama lipo laja. Hizo ni comments mazee pale hivyo zenye comment pale kwenye IG. Na mwingine naye akasema kwamba kwani mimi nikiunfollow bibi yangu nakuwa celeb? So akaambia bibi wake wafanyaje, amunfollow. So guys, I'm very sure that ama hata mimi nikiunfollow mshikaji wangu pia nitakuwa nini? Nitakuwa celeb ama nitakuwa nita trend yani, umeona? So guys, watu wamechukulia hizi allegation yani positive, negative, mwingine ameichukulia tu hivyo hivyo. So mimi sijui pia wanasema aje pale hivyo. Sababu kuna content nyingine pia sitaki kusahau na inafaa mpate kwamba Trevor pia ameweza kupost after ku unfollow Mungai Eve pale hivyo kwenye IG, na pia naye akaweza kupost nini? Nyumba empty house. Haina empty house kumaanisha ana post draw peke yake, amepost nini nyingine pale hivyo, nyumba tu stairs pale hivyo, but ni empty house. Does it mean that Trevor the director ameweza ku move on ama inakuaje? Sawa. So guys, hebu unaonaje pale Trevor kupost nyumba empty? Trevor, director Trevor kupost nyumba empty, does it mean that ameweza kushift peke yake ama ameweza kumwacha Mungai Eve, ama hii it is true that imefanyaje kila mtu ame move on? So unajua kila mtu akimove on mazee, maisha yanakuanga mpya. Sawa. Nakumbuka mmoja wao pia aliweza kupost ngoma fulani pale hivyo ni Kamwili sijui kananona, unajua hiyo ngoma yeah, Kamwili kananona. So and guys, I want you to tell me why is it that kila mtu mkiachana mazee unapata kamwili kananona mmoja ama anyway, yani ule mwenzako unaona mwili nanona mwingine, yeah. So guys, you want to tell me what is it, man? Kwani mkiwa kwa relationship nini inakuanga mbaya na mshatoka nini inakuanga mzuri? So guys, I want to Niambie kitu pale hivyo, kuko aje, kuko vipi yani pale. So guys, I love you so much mazee. I'm Miti Simon and this is TNN. You give what hot, what is trending all in one package. Kinoma noma tena zaidi. Usipitwe na hii udaku tena next time. So guys, kumbuka kusubscribe pale pale kwa channel yangu I'm Miti yeah, my name is Miti Simon. I used to say subscribe pale kwenye YouTube Miti Simon, but currently this is TNN, trending Nairobi now and feel the vibe of Nairobi. And so vipi? Yeah, see you guys on next video. Kumbuka subscribe so that next video nikiupload man ukwe pale. Sawa, nawapenda sana. See you next time. Kumbuka subscribe.